Mheshimiwa, tuko vizuri, tuna vijana wengi ambao wanashiriki kwenye mchezo huu na kimsingi tumekuwa tukifanya kazi nzuri ya kuiwakilisha nchi yetu.
Basi naomba tuongeze kasi na hawa wanaposema hivi, natamani kuona pia program inajiandaa kwa ajili ya AFCON, lakini tuitumie AFCON kama sehemu ya kujitangaza michezo yetu. Sasa tutakuwa na wageni wengi, natamani yani ifike hatua hata kama watu wa judo, watu wa karate, mnaweza mkafika hatua mna vijana wenu mnawaandaa, tunafunga barabara moja hivi, kunakuwa na showcase ya siku. Yani huwezi kujua bana, hawa wenye hela wengi wanataka wasikie jambo linaungwa mkono na watu.
Ndio mheshimiwa.
Unafikiri kama TBL pale kuomba sponsorship, watakwambia hivi, wewe watu wangapi wanakufuatilia? Wakigundua huna watu, sasa nawekaje hela sehemu ambayo hakuna watu. Jamani, huku kwenye michezo mmeingiliwa eh? Rais wa kikapu, kwa nini huna ofisi mpaka sasa hivi?
Habari zenu kwa ndugu wa Tanzania. Mimi naitwa Hashim Thabit. Nimechaguliwa juzi kuwa rais wa Basketball Tanzania. Nimejaribu ku reach out kuhusiana na hivyo vitu, nimeambiwa niwape siku kadhaa.
Rais, una access na kuelewa kinachoendelea kwenye shirikisho unaloliongoza?
Kama alivyojielezea hapa katibu kuwa former president ana kazi nyingine huko, kwa hiyo ilikuwa swala la kukutana nao. Kwa hiyo mimi sina, nilivyo reach out walivyoniambia hawako free mpaka tarehe fulani, nikasema nisubiri.
Sasa unaona picha ilivyo. Sasa namna hii unategemea kutakuwa na uhai wa basketball? Viongozi mnanielewa lakini jamani? Yaani namna hii maana yake hata uhai wa mpira wa basket uko mashakani.
Waogeleaji wetu wamefika kutokana na mashindano yanayoshiriki.
Pale ni nani mzee wangu?
Mimi ni mwenyekiti wa chama
Una muda gani?
miaka 3.
Au umechaguliwa miaka 3
Nimechaguliwa 2023.
kutrain watu? Na juzi nilisikia Kinondoni wanataka waanze kutoza fedha wale wenye swimming pool. Sasa tutaongea sisi Wizara ya Michezo tutaenda kuongea na waziri wa TAMISEMI. Kinondoni watulie kwanza. Tunataka tujenge moja hapa Dar es Salaam ya mita 50 kwa Olympic standard, lakini pia tunataka tujenge moja Dodoma 25.
Nashukuru. Nashukuru sana mheshimiwa.
Na mali ya kule tunataka tujenge 50, sehemu ambayo watu wanataka kujifungia tu kwa ajili ya. Lakini pia tunawashukuru hata wale waliojenga swimming pool zao binafsi kwenye swimming pool, kwa sababu tunataka tupromote kwanza michezo. Kulijenga lile dude ni kodi pia.
Nashukuru sana.
Kwa sababu anajenga anatumia hela yake na nini, na of course nyingi zimejengwa kama sehemu ya party ya entertainment ya hoteli. Hizi siku za sikukuu watu wawili watatu kwenda kuogelea sio chanzo cha mapato kile. Acha tupromote kwanza michezo. Unajua sisi tuna jukumu pia kama wizara kulinda na kutengeneza mazingira rafiki kwa kukuza hivi vipaji. Nataka tuone vijana wengi wakienda Olympic kule wanakuja na medal za kutosha. Kwa sisi tutaongea na wizara, lakini pia bahati nzuri Songolo ni ndugu yangu, kwa hiyo tutaongea, tutamalizana kindugu. Kwa hebu niachie kwanza swimming pool za Kinondoni ili ziendelee kututengenezea. Lakini mwisho pointi zake ni za msingi, na swala la usalama pia, maana yake watu wanaofundisha tuwapate professional kweli kweli.
Kabisa, na hilo ndio kipaumbele namba 1.
Na je, mkiwapata mnawa certify kabisa, wanakuwa na certificate za kwao na vitambulisho vyao.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama watu wanataka kujifunza na kwa sababu kuna familia najua zina, na mwingine mzazi anaweza kajenga swimming pool yake kwa ajili ya kipaji cha mtoto wake, anataka kujifunza kufanya nini?
Kabisa. Ni kweli.
Kuogelea. Kwa hiyo wale waliotambulika ni muhimu pia wakashiriki.